Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwa taarifa tulizokuandalia. Hasara ya mali inayochangiwa na mvua inayoendelea kuathiri Wakenya sehemu tofauti, ambapo hapa Nairobi watu sita mtaani Kibarage huko Kawangware wameponea kifo baada ya nyumba zao kuangukiwa na mti. Na huko Narok usafiri umetatizika katika barabara kuu ya Mai Mahiu baada ya daraja kusombwa na maji ya mvua, huku wasafiri wakitakiwa kutumia barabara mbadala. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Taifa linapozidi kupambana na janga la korona linalousakama ulimwengu mzima, asilimia kubwa ya Wakenya sasa wanahangaishwa na athari za mvua kubwa inayozidi kunya kote nchini. Huko Nyando, kero ya mafuriko imekuwa sehemu ya maisha yao, na baada ya kuweka kilio chao bayana na kusikika na Wizara ya Ugatuzi baada ya gavana wa kaunti ya Kisumu Peter Anyang' Nyong'o kusemekana kulalamikia kutohusishwa katika mipango hiyo.
The CSs have been blocked from coming to assess the damages because the county commissioner and the governor felt that they were not involved.
Hii hata ndio inaanguka ile.
Katika mtaa duni wa Kibagare eneo la Kangemi jijini Nairobi, watu sita wamejeruhiwa baada ya mti uliong'oka kutokana na mvua iliyonyesha kuangukia nyumba zao.
Iliangukiwa na miti jana na bibi yangu alikuwa ndani, lakini hakuumia sana, isipokuwa tulimpeleka hospitali na akaenda akatibiwa na tukarudi na yeye. Isipokuwa majirani yangu kuna wale wameumia, hata kuna mama mmoja amelazwa hospitali.
Huko Nakuru, kijiji kimoja kwa jina la Wakarimu huko Rongai kimezama huku zaidi ya familia 44 zikiathiriwa. Baada ya wakazi kuhamia miezi kadhaa iliyopita, sasa wanakoseshwa usingizi na maji ya mvua.
Maji iliingia.
Abraham Mwangi alilitoboa shimo hili jana usiku ili kutengeza mkondo wa maji, masaibu yake yakiwa sawa na ya Isaac Konderi ambaye ni jiraniye.
Documents zetu zimeharibika, nguo, vyakula ambavyo tulivyokuwa navyo, hivyo hivyo tulivyo sasa ndio vimeharibiwa.
Alan Ochanda, KTN News.
Na mtazamaji, hayo yakijiri zaidi.